Wewe vipi?
Sawa. Mimi siwezi kulala peke yangu. Ndio naona kama kuna majini yananisumbua sumbua.
Kuna majini?
Ndio.
Kuna wageni wake wakija wanalala chumba hicho.
Mimi siwezi, yani kila naona kama kuna watu wanatembea tembea huko, hata usingizi sipati.
Sawa, sawa basi sita, sawa. Lala basi mimi nikalala kwenye majini huko. Pale nikija pale ni kabati. Naweza kila nguo zako, lakini kama utapenda mashuka pia unaweza kubadilisha. Siku mwema eh? Wewe vipi? Mbona moja kwa moja? Nini?
Sawa, mimi siwezi kulala peke yangu.
Umesema kule kuna majini. Mara nataka kulala kivipi yani sasa?
Yaani sipati hata usingizi, niruhusu nilale na wewe.
Jurieth, unalala mimi vipi yani usingizi upataje? Mbona mimi na mimi nimebeba usingizi wako? Nini sasa eh?
Siwezi kulala peke yangu, nataka nilale na wewe, naogopa mule ndani.
Unalalaje na mimi sasa yani? Kule huko kulikuwa kuna majini. Kule na penyewe kuna majini kwani?
Mimi siwezi kulala peke yangu.
Sawa basi, sawa, hamna shida. Ili ulale na mimi funga kanga kidogo kiheshima. Sijui mimi mume mtu.
Sawa.
Niwahi kazini kesho. Sumbua. Unasikia? Inabidi kesho wahi kuondoka. Sasa sikiliza. Niache kwanza. Lala kule kule kule. Lala kule mwisho. Lala kule mwisho. Sawa. Mimi nitalala huko.
Sasa unalalaje huko na mtu uko huko?
Nimekuachia huko ulale wewe.
Geuka huko tulale wote, mimi sikusumbui.
Hapana. Hapana, haiwezekani. Naomba uniheshimu, mimi wa mtu unajua eh? Na unajua kama nimeoa. Sasa tulale wote huko inakuwaje?
Kwani sasa hapa tukilala au lolote likitokea nani atakayemwambia huyo mke wako? Mke nini?
Bwana mimi nishasema ndo nimemaliza. Lala huko. Wewe uelewi? Basi wewe usitaki kulala huko, basi wewe lala huko, basi mimi niache nilale huko. Umeona huko kama huko mimi nafaidi sana kulala huko. Sasa lala wewe. Jurieth nini mama nini? Kwani shida nini? Unataka kulala na mimi? Haya sasa ulale usinzie. Mimi kesho nawahi kazini. Yaani bwana.
Sogea huko. Jurieth. Jurieth, unataka nini?
Mende, Mende, Sam Mende. Mende.
Mende, lala hapo bwana.
Mende.
Mende iko wapi? Mimi tangia nini nyumba yangu ina mende wewe? Eh? Nini wewe?
Hivi Sam unanichukuliaje? Wewe ni mwanaume au?
Nakuchukulia. Wewe unaona mimi ni mtu gani yani? Mimi nina mke nimeoa, tafadhali niheshimu.
Ina maana kila anachokifanya hapa ina maana uelewi. Una utoto gani wewe?
Sio mtoto nakuelewa, lakini mimi ni mume ya mtu, nimeoa mimi, nimeoa, sitaki kumchiti mwanamke wangu.
Kwa hiyo kama umeoa hapa ukinipa anachokitaka atakayemwambia ni nani? Yeye atajuaje?
Bwana, sikiliza. Wewe si ulikuwa umeolewa, wewe si umeolewa. Kwa nini usiende kwa mmeo?
Siendi. Nimekuja hapa nakutaka wewe.
Bwana, sikiliza. Hicho ninachokitaka nakukubali, lakini kesho naomba ondoka. Jurieth, mimi ndoa yangu bado changa sana Jurieth. Ni miaka mingi siko na wewe, nimeamua kuanzisha mahusiano yangu mapya, niliumia sana Jurieth. Jurieth, mimi begi lako nimeleta ila hapa, naomba ondoka. Naomba ondoka tu Jurieth. Mimi nahitaji niishi na mke wangu vizuri. Mimi mke wangu nampenda sana mke wangu. Jurieth. Mama, jana ulisema ukikucha utaondoka. Lakini sasa hivi umelala. Please naomba ondoka.
Sam, ndio umeamua kunifukuza kwa design hii?
Hapana, sio kwamba nakufukuza Jurieth.
Leo unanifukuza nyumbani kwako Sam?
Jurieth, mimi niko tayari mimi kulipa kodi. Nikupangie nyumba nzuri. Nitakuwa nakuja huko Jurieth, lakini sio hapa. Hata kama itakuwa ni wiki, nitakuja. Nitakuja, nitamwambia mke wangu nimepata uamini, nimepata kazi, nitakaa wiki, mwezi. Tutaishi pamoja Jurieth.
Sasa nimeweza kuelewa Sam. Sijali, hata mimi napenda kuwa huru na wewe. Kaa hapo nibembeleze kwanza, alafu naondoka.
Wow, kipenzi changu. Unajua nakupenda sana mpenzi wangu.
Nakupenda pia baby.
Yaani nilipata tabu sana muda wote ule kutokuwa na wewe karibu.
Usiniongopee lakini.
Mke wangu. Vipi, mbona umewahi kurudi sana eh? Vipi? Nini shida?
Wow. Nimefurahi sana kukuona wifi yangu.
Mke wangu, sikia. Huyu ndo Jurieth, classmate wangu ambaye nilikwambia, ambaye pia uliongea naye kwenye simu. Ndio huyu.
Nilikuwa na wasiwasi, nipigiwa simu na majirani, nikaambiwa nyumbani kwako kuna mgeni. Nilijua umeshaleta mchepuko.
Pole sana. Ila tu unatakiwa uwasamehe kwa sababu hakujua mimi ni nani.
Sawa, ikiwa karibu. Za Arusha.
Asante sana, nashukuru. Ah, leo namshukuru Mungu.
Sasa sauti yako sawa sawa na sura yako.
Jamani, wewe ni mzuri zaidi yangu. Nimefurahi sana kukuona jamani.
Aya, na mabegi.
Ndo naondoka.
Wewe, mimi ndio kwanza nimeingia unatoka?
Sasa nimekuja wewe haupo na kakaangu ananiambia kwamba wewe utarudi baada ya wiki mbili. Nitakaa hapo wiki mbili nitaweza?
Hapana bwana. Bwana tukaje wiki moja tu, alafu tunaondoka wote. Kubali basi.
Kwa kuwa umesema mimi nani nipinge.
Sawa yangu. Karibu, umekula lakini.
Asante.
Sasa chukua mbegi ya mgeni mpeleke ndani. Na ile begi langu pia ndio maana wewe nimechoka.
Sawa mke wangu, sawa.
Zito liangalie.
Bida boy hapa, mzee wa mitulinga tulinga. DJ umepigaje hapo? Bida boy mzee wa mitulinga tulinga.
Mambo.
Poa mrembo, vipi?
Poa.
Ting tang ting tang, naona umekuja kwa neema yangu au vipi? Haya, niambie.
Unaitwa nani?
Chopita pita boy hapa, mzee wa mituringa.
Bida Bida Boy, mzee wa Mitulinga.
Mzee wa mituringa.
Hivi wewe ni mwanaume kweli?
Dada vipi? Mbona sikuelewi?
Na unakola kutunza siri?
Vipi wewe? Hebu kama vipi nipe nikuonyeshe hapa.
Nilikuwa na mpango wa kukupa, lakini nimegundua huna kola kutunza siri.
Ninalo kama vipi ukinipa sitamwambia mtu yoyote.
Jana wakati nakuja hapa, wewe peke yako ndio unajua. Nani alomwambia wifi kama mimi nimekuja?
Bila shaka itakuwa ni mimi.
Na kwa nini ulimwambia?
Mama boss the lad aliniambia kwamba mwanamke yote atakayekuja akiwa hayupo nimpe taarifa.
Basi ndio ushanikosa.
Vipi dada, mbona kirahisi rahisi hivyo?
Sawa mume wangu.
Yes, ma'am.
Unajua nakupenda sana. Hadi nashindwa kujizuia. Muda wote nakuonea wivu.
Hata mimi pia nakupenda sana mpenzi wangu. Yaani, lakini pia kipimo kizuri cha mapenzi ni wivu. Mtu ambaye unampenda lazima muonee wivu.
Ni kweli, lakini wa kwangu umepitiliza.
Eh.
Umepitiliza sana. Yaani nahisi huu ni ugonjwa.
Kama ningeweza ningekuwa naweza kukufunulia moyo wangu, tungeangalia na wakwako. Yupi anayempenda mwenzake kupitiliza? Juliet, nini sasa?
Sam, mimi siwezi kupata usingizi, nisaidie.
Hapana. Hawezi kulala vipi? Wewe unajua kabisa mimi nimeoa mwanamke. Au ngoja unikomoa.
Sio nimekuja kukomoa, siwezi kulala. Nisaidie hata kidogo tu, mimi nitaridhika, nitalala.
Juliet, hilo sio.
Kwa hiyo
Haiwezekani. Hiyo haiwezekani kabisa.
chagua kunilizisha au nipige kelele ili mke wako ajue kama mimi nakuhitaji.
Ah, wewe piga tu.
Nipige kelele?
Wewe piga tu kelele, hapana. Lakini hiyo haiwezekani.
Unaruhusu nipige kelele?
Ah, wewe piga tu. Basi sikia. Kelele za nini sasa?
Haya, niambie, tunaenda twende?
Sawa. Nitakuja, naomba mke wangu alale kwanza.
Unanihakikishia vipi na usipokuja?
Na mke wangu yuko macho sasa hivi, amekaa kitandani hapo.
Sasa usipokuja mwendo ndo ule ule.
Ah, sawa.
Ni nani?
Mgeni
Unataka nini?
amekuja kuulizia sabuni ya kuogea.
Sabuni sipo bafuni.
Kwa mujibu alivyosema yeye, bafuni sabuni hamna. Kwa hiyo nimemwelekeza.
Lakini umwambie siku akitaka chochote kile nifuate mimi.
Sawa, haina shida hiyo, haina shida mama. Haina shida, tupumzike. Pumzike mama, mama na mama. Sawa.
Nini sasa hichi jamani, mbona hivyo?
Nimekufuata naona uji.
Si nikwambia nakuja mwenyewe.
Mpaka saa ngapi?
Jurieth, mimi nakuja mwenyewe mama. Sasa nini sasa hichi?
Nimekufuata tuondoke. Tunaenda hatuendi?
Basi. Basi.
Hebu tabasamu kidogo. Tabasamu basi.
Jurieth. Jurieth mama. Jurieth. Naomba niruhusu niondoke basi. Jurieth. Naomba niruhusu niondoke. Sasa wai kule sije wifi yako akaamka. Sawa.
Basi subiri niende chooni.
Ah, chai.
Nasikia?
Sawa basi wahi basi chap chap eh.
Haya, nakuja. Sawa.
Hey.
Happy ameamka.
We, anaamka naenda wapi?
Ameamka na kutafuta.
Haya, haya, haya. Unaona sasa jamani Jurieth, unaona unaniharibia ndoa yangu Jurieth.
Hajajua. Mimi nilikuwa chooni. Natoka napiga jicho hivi namuona yeye ndo anakuja. Inabidi nirudi nyuma, yeye hajaniona. Nikarudi nyuma nikaflash maji ili ajue wewe uko chooni. Nilipofanya hivyo akahisi ndo wewe, kwa hiyo akaondoka. Kwa cha kufanya wahi.
Sasa Jurieth sikia, tutakuja tukamatwe. Wewe kesho wewe ondoka Jurieth, wewe ondoka Jurieth, mimi sio ndoa yangu Jurieth, wewe ondoka.
Hamna tukama. Bana.
Sasa inakuwaje hapa?
Subiri huko nikaangalie kwanza.
Basi angalia chungulia haraka haraka basi hapo.
Pumzika mwanangu. Nimechoka sana. Karibu.
Asante wifi. Samahani wifi. Simu yangu imegoma kupeleka chaji. Niazime chaji.
Ah, sawa, hamna shida.
Asante.
Ah, karibu tena. Hapana mama. Ngoja nikamsikilize mimi.
Wewe.
Hapana, mapumzika kesho kazini.
Sasa unajua ni nani?
Amna, nitamsikiliza.
Acha nikusikize mimi.
Amna, itakuwa ni Janet.
Samahani wifi. Na hii pia ipeleke.
Simu yako nini sasa? Mbona simu ina chaji kabisa hiyo?
Imekataa. Sijui simu yangu mbovu.
Basi leta nichaji humu ndani. Wifi. Mbona simu imejaa?
Ina chaji?
Nini?
Hiyo simu hata sielewi. Sasa hivi natoka kuhangaika inaniambia zero.
Imejaa.
Basi hivi samahani kwa usumbufu.
Basi nini? Kaitumiaga hiyo isitosha kwa usiku.
Anatosha.
Basi katumie kesho tutaichaji vizuri. Haya, usiku mwema.
Haya.
Nani wewe?
Jurieth.
Anasemaje?
Hata sijui anataka nini. Anataka chaji nimempa, baadaye ananiambia sijui simuelewi.
Hebu njoo, njoo, njoo kidogo, njoo.
Yaani kila alofanya leo linafeli. Ah. Ila Happy nitakuonyesha.
Muda sasa kwenda kazini. Umejilalisha mpaka saa hizi. Ndio nini?
Kweli kweli kweli.
Vaa nguo.
Wewe jana ulinichosha kweli eh? Unanichosha kweli kweli jana yani. Nikalala kiasi kwamba nimechelewa lakini nahisi nitawahi.
Utai.
Okay. Sasa chai tayari eh?
Sawa, chai tayari.
Unajua wakati nimetoka kuoga nawaza niondoke bila kunywa chai. Ushaweka chai iko tayari
Utachaje kunywa nini? Mimi nipo kwa ajili yako.
kwa ajili yangu.
Sasa piga mstari.
Eh? Yo. Unajua nini? Kazini kwangu huwa wananisifia sana napendeza. Lakini naambia hivi, hii kazi yote nafanya nikiwa nyumbani.
Kweli hauna ni enjoy tu.
Unajua kupangilia rangi za nguo vizuri, naona napendeza kama hivi ninavyopendeza. Naona.
Sawa, twende kwenye chai kwa hii kazi.
Yeah, okay, sawa, kwa nichomekee. Chomekee vizuri. Hapa vipi? Umenionaje?
Umependeza sana mwanangu.
Yeah, sana.
Uangalie kazini
Mi sina taja ya kununua kioo.
kuna masekretari bosi.
Ukishasema nimependeza mimi.
Wewe nitakuja kuchukua siku moja huko bila taarifa.
Basi unasikia sekretari yote mbuzi tu, kwa watafanyaje mke wangu? Wewe ndo mama lao.
Basi.
Tena unasikia ofisini kwangu pale nimeweka picha moja kubwa kubwa nzuri. Kila mtu akija, basi basi yule pale mke wangu yule, unamuona.
Basi ndio muda unaenda unajua.
Kwa hiyo ni okay, twende.
Mungu umechelewa kuamka. Kunywa chai basi.
Mimi na fast niondoke maana du. Toka mimi sio zaika sana.
Nizidi kulala sana.
Okay. Nikwambia niamshe mwenyewe, uniamshe mapema.
Mungu sukari.
Sasa sukari tena.
Niliweka hapa.
Utakuwa umejisahau
Hapana, nimekuja nayo. Kwa akili yangu nimekuja nayo.
Basi sawa, mimi nitakunywa kazini.
Ha, uko kazini? Hapana. Wewe ni mbuzi wifi.
Okay?
Wifi?
Abe, be.
Wifi? Samahani. Niliweka sukari hapa hujaiona.
Hapana, sijui. Hata mara mwisho kunywa chai sikumbuki.
Sasa kuchukua nani? Nimekuja nayo.
Okay, isiwe shida ya mke wangu, mimi nitakunywa kazini. Hamna shida.
Hapana, Mungu huwezi kwenda hivyo.
No, hapana.
Huwezi kwenda hivyo hapana.
Sasa nitakuwa nakusumbua hivi kazini.
Utanisumbua Mungu?
Kazini tunaye mpishi.
Mmoja kwa kazi yangu.
No. Sikiliza, ni kwa leo tu kwa sababu kazini tuna mpishi.
Hapana, siwezi kuja nikatafuta sukari. Huwezi kabla kunywa chai. Hapana. Hapana.
Okay, sawa.
Dakika mbili tunakuomba.
Sawa. Jitahidi basi, maanake wananipigia sana.
Bida bida.
Wewe tena kwenye himaya yangu vipi? Unaniharibia starehe zangu, unacheki mandhari vizuri, watoto wakali, piskali. Unakuja kuniharibia kwenye utawala wangu. Ha, vipi? Unataka nikuangalie wewe au?
Kanunulie dawa ya meno inaitwa Wifi.
Wewe gedele, wewe acha ushamba wewe. Wewe una mamlaka gani kumtuma Bidabida boy mzee wa mitulinga hapa? Hizo dharau. Ngedere mmoja mshamba wewe. Yaani wewe wapenda wamuogopa mende ila wapenda kifo chake. Puuzi nini? Unaweza kunituma mimi wewe? Eh?
Inaonekana umefanya kazi muda mrefu hapa, si ndio?
Kazi unaijua ngedere mmoja wewe. Sikia. Hapa ndani mimi siruhusiwi kutoka sehemu yoyote na siruhusiwi kutumwa na mtu yoyote yule. Na wewe huwezi kunitisha. Ushanielewa? Wewe ni mshamba mmoja hivi. Umetokea Mvuti huko Kinyerezi ndani ndani huko Chamanzi.
Sasa basi, kuna wenzako hapo kijijini wanatafuta hii kazi. Utatoka na wengine wataingia. Nadhani umenielewa.
Sikia. Wewe kazi unaijua wewe? Unaijua kazi wewe? Eh? Nishakwambia Bidabida boy mzee wa mitulinga huwezi kunitisha chochote.
Okay, basi ngoja nikamjibu alionituma.
Sikia. Amekutuma nani?
Hupasi kujua nani kanituma.
Bosi ndio amekutuma au?
Na nikwambie kitu.
Umndani tunahitaji mtu ambaye atakaa atafanya kazi zake zote na tutamtuma bila malalamiko.
Sikia dadangu, kama ni bosi naomba niende. Sikiliza dadangu, tusiharibiane kazi. Mimi nina familia ya watoto watatu, wote wananitegemea mimi. Kama ni bosi naomba niende.
Nimekuagiza nini?
Dawa. Dawa meno.
Inaitwa with.
With dawa meno.
Na utafute mpaka uipate. Ukiona umeikosa hapo usirudi. Na ufunge geti lako vizuri. Asije akaingia mtu.
Okay, sawa.
Sawa.
Umeamkaje?
Salama vipi?
Poa. Amebana sasa ameachia.
Sikuelewi kivipi?
Usiku nimepata tabu sana. Kila nikija kugongea anakuja yeye.
Kwa hiyo
Nataka unipe, kwa hiyo nini?
nikupe nini wewe Jurieth? Hivi unajua kama mimi nimeoa? Eh? Mimi mke wangu nampenda ndio maana nikaamua kumuoa.
Bida bida. We bida bida. Bida bida. Bida bida. Ani huyu. Bida bida. We bida bida. Ah.
Ninachokitaka unakijua. Fanya unipe niondoke.
Haiwezekani.
Kitu usichokijua.
Haiwezekani.
Nimeficha sukari mimi ili aende nje. Sasa ukichelewa chelewa atakaa getini mpaka mvua imnyeshie. Kwa hiyo utanipa unipi?
Juliet umekuwa pepo au ume? Jurieth ondoka. Jurieth nakwambia ondoka Jurieth.
Hivi hapo mimi nina akili kweli? Nusu saa sasa imepita, nimekaa tu hapa nje. Bida bida kaenda wapi? Unajua sio kawaida yake. Nigonge mlango mpaka saa hizi, nusu saa nzima. Au kuna tatizo humu ndani? Mbona roho yanidunda? Nifanye nini? Naanza kupanda juu mimi? Au nijaribu? Mbona kama sio kitu cha kawaida. Jambo gani linatokea? Ili siwe mjinga. Hapa naweza kupita. Nafanyaje mimi jamani? Ah, kuna mtihani jamani, nafanya nini sijui. Tatizo ni sijatoka na simu, yani ah. Haiwezi. Jaribu tu kupanda juu. Nataka mpaka saa ngapi sasa hapa? Bida bida. Bida bida kaenda wapi? Najaribu tu kupanda juu.
Asante baby.
Asante ya nini?
Kwa ina maana hujaenjoy kuwa na mimi?
Ah, nimechoka na hivi Jurieth, toka bwana, toka. Sasa unaniharibia kabisa ni.
Utajua mwenyewe, ila mimi nimeenjoy. Twende basi ukaoge.
Ah, unaenjoy nini? Mimi nampenda sana mke wangu yani.
Twende ukaoge.
Wewe umeenjoy ni wewe, sio mimi.
Twende basi ukaoge.
Ah, wewe nenda, sitaki kwenda kuoga. Kaoge mwenyewe.
Sam, kitu kinachoendelea hapa?
No, hapana mke wangu.
Nakwenda kwenye chai bila sukari.
Nimeona mke wangu umechelewa sana na mimi nawahi. Nikaona ninywe tu hivyo hivyo ili nisikusumbue mke wangu.
Jurieth, naenda wapi?
Naenda ndani maana ugomvi wenu haunihusu.
Ndio mkono nini?
Sukari. Wewe unaona nini?
Si nilikuuliza ukasema hujui ilipo.
Nimeona unachelewa sana, sijui ulienda kudanga. Nimetafuta huko ndani mpaka nimeiona.
Sam, naona kama Mungu amfuti mzalimu.
Yaani huyu alipokuja na sukari nilikuwa nakunywa mara kwanza bila sukari. Nilivyokuona unakuja wewe ndio, lakini naendelea kunywa bila sukari. Narudi na sukari.
Sam, unafanya mapenzi na mwanamke?
Hapana mke wangu. Hapana, acha mila potofu bwana. Acha mila potofu. Wewe si unaona kunywa chai ya moto hii hapa. Mke wangu acha mila potofu.
Na wewe unidhalilisha. Kitu gani hiki Sam?
Mke wangu. Hapana, sijafanya chochote mke wangu.
Usinifanye mimi mtoto mdogo. Usinifanye mimi mtoto mdogo Sam.
No, hapana, sijafanya kitu chochote mke wangu, mimi niamini, mimi sijafanya chochote. Mimi nielewe.
Kwa nini uniangalia usoni namna hiyo? Kwa nini uniangalia usoni?
Hamna chochote mke wangu.
Mbona unidhalilisha na malaya?
We, koma. Tena koma. Tena koma. Malaya wewe uliovamia mapenzi ya watu. Unajua nimetoka naye wapi huyu? Umetoka huko umekosa watu wa kuwapamia pamia ukapamia wanaume wa watu. Nyo, yamekukuta leo.
Hivi unajikutaje?
Najikutaje nini? Najikutaje nini? Wewe unajua nilikotoka na Sam mimi. Shenzi nini? Unajua nilikotoka na Sam mimi?
Malaya wa kikweli.
Malaya mwenyewe. Malaya mwenyewe. Ndio nishapata na napata zaidi.
Wewe mshenzi wewe. Wewe, unaweza kuniambia unatoka wapi?
Nimetoka dukani mama bosi.
Unaweza kuniambia unatoka wapi?
Nimetoka dukani mama bosi.
Unasemaje wewe? Wewe mjinga kweli wewe. Yaani mimi natoka ukuta pale. Mimi nakuruka ukuta. Wewe si nimekuacha geti hapo kuja kama mimi nimetoka nje.
Sister Jurieth aliniagiza dukani.
Nilikwambia nini kuhusu kwenda nje?
Aliniomba nikamchukulie dawa.
Tangia lini ukatumwa wewe?
Aliniagiza nikalete dawa meno.
Yeye nani? Mimi sina bosi yako. Ona ule ukuta ule. Nimefanya kuupanda ule, mimi ningefanya kuruka juu. Mimi nakuruka ukuta.
Hapana mama bosi. Aliniomba
Alikutuma nini?
dawa ya meno ya witi.
Wisi? Wewe, wisi umesoma kweli wewe? Wisi ungangana huo. Wewe mzima kweli wewe? Aya, potea. Potea! Bida kwenda dukani, kuruta sukari, kufungwa geti. Zote ni tiki za yule mwanamke. Aha. Dawa Yake ipo jikoni nachemka.
Jurieth,
Abe.
hivi unajua nipa wakati mgumu sana.
Sasa mimi nitafanyaje na nina hisia na wewe? Nawezaje kujizuia?
Lakini wewe si ndio uliniacha?
Ni kweli mimi ndo nilikuacha. Lakini nilazimishwa na unalijua hilo. Na ndio maana nimejitahidi kuachana naye yule mtu.
Nikwambie kitu. Unaweza ukarudiana naye?
Siwezi. Lakini kwani mwanamke ana faida gani humu ndani? Hajazaa na wewe. Hata ukiachana naye hakuna madhara yoyote.
Hebu tuassume kitu. Tufanye wewe ni yeye, afu yeye ni wewe. Afu ndo nakuacha. Utajisikiaje?
Ni kweli nitajisikia vibaya sana, itaniuma. Lakini mwisho wa siku nitazoea. Huwezi kutenda wema dunia nzima. Utamwacha na ataolewa na mtu mwingine. Lakini mimi na wewe tumetoka mbali sana. Toka primary. Hebu nivumilie basi.
Jurieth, niliamua kuanzisha mahusiano mapya. Naishi naye vizuri. Okay, anyway, nisiongee sana. Usiku mwema.
Na kwako pia Sam.